imurenge.com.
Ujumbe wa polisi na wanajeshi wengi wakiongozwa na Kamanda Kanali Gabi naye Meja Muyoboke Eriki, mkuu wa polisi hapa Minembwe, wamejielekeza tarehe 31 mwezi Desemba mwaka 2019 ndani ya kijiji cha Kitavi Nazareti. Lengo lao ilikuwa kuhimiza raia wanaopatikana katika kijiji hicho kupokea vizuri ndugu zao wakati watatoka na kurudi uhamishoni. Kwa mahojiano yake na watangazaji habari, kamanda wa sekta Operation Sokola pili Jemadari Boswane Gabi alisema kwamba usalama na amani vya Minembwe ni mchakato ambao raia wa Minembwe wanapaswa sindikiza jeshi kwa kurejesha usalama.
Nayo hatutaki tena tusikie Mufulero anakuya hapa Munyindu, paske ya majorité ba Banyamulenge nje biko hapa. Kama banafika mubapokee.
Mwafurahie kweli.
Sisi susi yetu tuko napenda bale wengine beko mapori. Banyamulenge beko mapori. Bafulero beko mapori. Basikie ke fasi fulani déjà batu baishaanza rudia na beko naishi pamoja.
Basharudi.
Banaishi pamoja, ndio kabisa.
Hiyo ni mzuri zaidi.
Kama bo banabakia banapenda kubakia kupori, wabakie kupori. Si tuishi mbele na watu pamoja. Si ni vile? Amani inaanzaka kwa watu wawili tu. Hii mgini tu gisi mnaweza kuishi hapa ensemble na wale wenzenu, inaweza kuchanger ile wale wote benye beko kule mapori beko nahangaika hangaika, inaweza kubashanger na banarudia hapa. Si ni vile?
Sawa, tunafurahia kabisa na ujio wetu, tunafurahia kabisa ujio wenu.
Sawa. Sawa sawa.
Katika ziara hii, raia tuliohojiana nao kutoka kabila mbalimbali pa Nazareti walieleza kuishi kwa amani, ila wanaomba serikali kuwalindia usalama wao na wale waliokimbia kurudi makwao.
Yewe nitwa Mihingano Musirikani Silvestre, turi hano kuri Kitabi kuri Nazareti. Twari dutuye neza na mbere, twari dutuye neza hamwe n'abaturanyi bacu, ariko ubu ngubu barahunze. Hariya kuri Kitabi hirya mu Mahenda twari dukunze ngo batugaruriye tubandikana amahoro.
Ubu ngubu mwagenderewe na bamwe mu bayobozi b'igisirikare ndetse batumwe n'urwego rwo hejuru rw'igisirikare, abajenerali bari hariya mu Madego. Ni gute mwabakiriye? En plus n'iki bababwiye? Mwabyumvishe gute?
Rero batubwiye ngo bariya bacu bahunze nibagaruka tuzabakira, twabishimiye ko twobana nyine bagaruke.
Ntimubona ko bigoye mu gihe muzaba muvuye mu mazu abandi nabo bakayinjiramo kandi mudafite aho muja?
Twebwe ntabwo tuzayavamo, turi mu mazu yacu,
Ariko kandi hari abantu twasanze hano bagiye bava mu mihanda itandukanye.
nibo babacumbikiye, bazumvikana nabo bababwire abaheze amazu yabo.
Hanyuma murasaba iki buno buyobozi bwabagendera uyu munsi?
Icyo dusaba ni ukuduheza umutekano nyine.
Mutubwire amazina y'ibintu.
Nyenga zibuze bikinyiri Tomaso mwene Hondo ni hano wa Kitabi, ariko sasa tuhuna ubugumana imbere leta, imbere abasode n'imbere ri komanda w'ipolisi uri hano, tuhuna ubugumana
Kuki mutuzizi n'abintu bari hano?
bile tubari hano turi bwisha nabo. Sasa abantu bando konke kando kando bo batugoshese ubugumana ngirete yanga bisaidiyamo ituze ubugumana n'abagenda bagashubira mu byabo.
Muri bini wakati bita kaye bakagenda handi mukibanga mwagabawira.
Bakagenda bakatibita banagenda twete nabona kunanga tanga tibita tugiberera ino munda buzira shida yoshi nuko ndi mwana w'umuntu, ariko kuturi hano wakati kaya tukasomera bunene kaya kanga kangijiya.
Ndiye muishi pamoja. Kama unaona Munindo anakuya ku nyumba yake, anakia kulomba hapa ni kwangu, unamjengea nyumba, unamwachia nyumba yake. Tunaelewana?
Ndiyo,
Sio vizuri ya kwanza kupigana, tunapigana masasi, tunapigana vita hivi na hivi. Vita ni vizuri kama tunaianza leo, tunajua ke tunaanza vita leo. Na siku itaisha hatujui. Si ni vile?
ndiyo,
Nini mko watu mliishi pamoja, makabila mbalimbali na Bafulero, mnaoana na mnakuwa mnaishi pamoja. Alors, hii shetani yenyewe iko natufuata, tunaomba antuka kimya, bakubwa wanaomba kimya irudie, kila mtu arudie kwa nyumba yake. Mkwe mnaongozana. Sheria iko, kama mtu anafanya kibaya, fo kumpeleka kwa sheria, si ni vile?
ndiyo,
Hapana wewe peke unajilamukia, unakamata silaha unaanza kupiga mwenzako silaha. Hata Mungu mwenyewe hataitika vile. Si ni vile? Kuko shida nyingine kama mzee uko na shida unasema merci.
ndiyo.
Mzee,
Mwumvise ko yavuze?
uko na cha kusema?
Mulisikia wumvise? Wumvise ko yavuze?
Uko na cha kusema?
Ushazeeka na Kiswahili nasikia, ndiyo, hatuna shida.
Wewe unaweza kusema kama mu mashida fulani fulani yenye mko nayo hapa mnatuambia, kwa msa itatupermettre na sisi tukamate ile mashida yenu tuende tuambie wakuu.
Unasikia mzuri siku maneno
Ikiwe shida ya basoda, ikiwe shida ya ba mai mai, ikiwe shida ya bangumino, Yote unatuambia, tutaenda tunapeleka hiyo habari kwa wakuu.
Nasikia.
Na kenye tunataka ni kusema kama si bote tufanye nini, tuishi pamoja.
Ndiyo.
Na ndio ile wakubwa wanasema.
Ndiyo, sisi hatuna shida ingine, hatuna problemu zingine, sema nini na bajirani yetu kama wanakuwa tu ni salama kabisa.
Umesikia mzuri?
Tunapenda kabisa vile barudishe.
Ndio.
Shida ya Maimai labda itokee kule. Ndio njia nani ya Maimai.
Ya Gumino naye.
Hago mimi hatujui. Hatujaiona. Kabisa.
Hambayo Ndio.
Hatujaiona. Ndio.
Mbo, mimi nawaza gisi kwa anasema kwa kweli tunaleta ni amani. Tunataka watu warudie manyumba yao, muishi tena gisi mlikuwa mnaishi mbele. Na wakati batarudia itakuwa saa vile mko sécurité yao na mwe biko sécurité yenu. Ni kusema mtakuwa mmoja tu. Ni saa vile mlikuwa zamani. Sasa mubasaidie, mufanye contribution barudie na mwikale pamoja. Kama ni nyumba yake yenye mtu fulani iko ndani, ye kama anakuya analibérer anaikala. Unasikia nawaza pale.
Nasikia ndio.
Muamani bila shida, bila tatizo, hakuna plainte, hakuna nini. Na shida muko naye mutake kwa maana iko naye alisema mpatie sielewe wakuu.
Okay. Kesi ya nyumba wao ndio walipangisha nyumba zao. Wengi zilibakia. Manake wakati wanakuja nasema nipatie nyumba yangu, hata kama nilikuwa ndani hata kata.
Haitoshi, sécurité, tunasema sécurité.
Hata kata kabisa.
Mkwe mtu mmoja. Na kama shefu alikuwa mkuu wake alikimbia.
Ndio.
Lakini atakuya, lakini sécurité ndio tunataka. Amani kwanza ndio tunataka.
Sie kati yetu hatuna problemu na majirani yangu.
Ndio.
Hatuna problemu kabisa.
Sawa.
Tuliishi na amani na wakiwa tuishi na amani.
Okay, asante.
Ndiyo kabisa.
Tunapita.
Ndiyo mnafaa mzuri.
Tungali tunaendelea kuwatembelea na mwe mtutembele yake.
Sawa.
Si ni vile?
Ndiyo kabisa. Wewe ndio pale? Hapa Kawela.
Wakawela hiyo. Hiyo.
Ah. Ndio sawa mimi vile.
Haiko.
Jemadari Gabi aliomba watangazaji habari mkiwemo mtangazaji wa imurenge.com kuweza kumsindikiza. Ujumbe huu tulifika hapo, polisi na wanajeshi walitosha ng'ombe katika shimo ndefu, kitu ambacho raia wa eneo hilo wamefurahia. Asante.
Imurenge.com, imurenge.com.